Story fulani ambazo zilikuwa zinakuja kipindi fulani, wewe na mchezaji ambaye Feitoto sasa hivi tunamuona hayuko vizuri na klabu yake ya Yanga. Kuna namna yoyote ambayo labda zilikusumbua kwenye kichwa chako na nini?
Kuhusiana na Feitoto, hapana. Kwa kweli hicho kitu hakijawahi kunisumbua kwa sababu haikuwa kweli tuko kwenye mahusiano, lakini mimi nilitoa like an offer kwamba siku akifunga hiyo siku basi nitamzawadia, lakini ikawa tofauti kwa upande wa Faisal na kwa upande wa watu waliochukulia hiyo statement. Lakini mimi sikumaanisha chochote kwa kweli, mimi nilimaanisha tu an offer, lakini haikuwa kweli. Yes.
Pengine labda kuna watu ambao waliamini sasa kwamba like Aggy na Fei inaenda kuwa kapo kabisa hii hapo. Lipi ambalo unawapa maneno kwa ndugu zetu hapa?
Mimi siwezi kuwa na mahusiano na Feitoto actually. Ilikuwa tu ni offer, mimi nimempa offer na yeye aka accept offer. Na yeye pia alikubali hiyo offer. Lakini kwa upande wangu mimi sikuchukulia serious. Na hatuwezi kuwa wapenzi kwa kweli. Naongea kitu kama hicho kwa watu walikuwa wanadhania mimi na Feitoto ni wapenzi, hatuko wapenzi.
Kinachoendelea sasa hivi kati yake na klabu ya Yanga unakifahamu, si ndivyo? Kama mtu ambaye pia ulikuwa unamwadmire, labda inawezekana na talent yake hiyo, una kipi cha kumshauri labda ili arudi kwenye klabu yake, ama una lipi la kumwambia kile ambacho anakisimamia yeye kipo right?
Unajua kuna siri nzito sana huko kwenye masuala ya soka. Lakini kwa upande wangu mimi ningemshauri arudi tu Yanga, kwa sababu ni timu ambayo ndio imemfanya yeye amejulikana Feitoto. Ni timu ambayo pamoja hakuna kitu ambacho hakina mapungufu, kila sehemu kuna mapungufu yake. Basi lakini angesubiri amalize mkataba wake, then anaweza kumove kwenda sehemu nyingine. Yeye kuweka ujeuri wa kwamba hawezi kukaa Yanga ni kitu ambacho hata mimi sikiafiki. Yaani mimi natamani arudi amalizie mkataba wake, basi anaweza kumove, lakini sio vile anavyofanya.
Kuna mtu ambaye anatamani labda Aggy atoe ofa nyingine tena. Feitoto akirudi sasa Yanga, Aggy anatoa ofa gani tena rudi?
Yaani siku akirudi Yanga, mimi niko tayari kabisa kumzalia mtoto.
Wacha.
Yes.
Hii tuinukuu kabisa, tuisave.
Yaani save kabisa. Akirudi Yanga. Asiporudi basi hiyo ofa inakuwa expired.
Jinsi atachagua mwenyewe.
Yes.
Okay, sawa.
Turudi kidogo kwenye msiba sasa wa Lemutus, ambapo kama namna ambavyo umesema kwamba Lemutus ilikuwa ni moja kati ya watu ambao anakushauri sana hususan katika social platforms zako. Je, sasa hivi ni mwingine akasema sawa Lemutus kaondoka. Je, hii ndo engo ya kuanguka sasa kwa AGGYBABY, kwa sababu anakuwa hana tena kile kizingiti cha kumtinga huku na huku, atakuwa amebaki peke yake sasa?
Hapana, siwezi kuanguka, lakini nitakuwa na pengo kubwa sana kwangu. Maybe naweza kuyumba kidogo, kwa sababu ilikuwa chochote ninachokifanya ni lazima nimuhusishe. Yaani lazima tukutane, tukae, nimwambie baby kama ninavyomuitaga. Baby, yani unaonaje hivi na hivi na hivi? Anaambia no Aggy, usiongee hichi. Hiki sio kizuri. Aggy usifanye, usigombane na watu. Usifanye hata issue yangu ya pia Kajala na mimi iliyotokea. Yeye pia alikuwa mmoja wapo kunipigia simu niambia Aggy usiongee hivyo. Aggy usifanye hiki. Kwa hiyo hata mimi nikasema okay, kwa sababu yeye ndo mtu huwa ananishauri vizuri na mtu ambaye anaifahamu media vizuri, nikamsikiliza. Lakini sidhani kama itakuwa ndio anguko langu, hapana. Najua nitaweza kucope vizuri hapo mbeleni.
Aggy, turudi kwenye muziki pia. Kuna watu ambao wanatamani wasikie mambo haya hapa. Ulikuja vizuri sana, watu wakatoa hizo negative comment, lakini kuna watu ambao pia uliwapata ambao walikuelewa pia, tunafahamu lazima kuna positive side. Kwa sasa hivi imekuwaje sasa hivi kuhusu muziki?
Na muziki upo actually, nilikuwa katika maandalizi ya kutoa album na album yangu imekamilika. Anytime management yangu, sababu na management now itatoa tamko kwamba tuta launch album yangu, mtafahamishwa wapi, lini, tarehe ngapi, basi vyote hivyo vitakuwa chini ya management na watatoa tamko.
Watu wategemee collab gani humo ndani?
Ai, kuna collab nyingi sana, alafu sio za Tanzania tu, mpaka Nigeria, Ghana, mpaka USA.
Wacha. Davido au nani atakuwepo?
Surprise jamani, na siku ya kulaunch atakuwepo.
Atakuwepo.
Yes, na ni msanii mkubwa sana.
Davido. Davido au Wizkid.
Mkubwa, no, siwezi kusema sasa hivi. Management yangu imeniambia nikae kimya, kwa hiyo siwezi kuiweka wazi kwa sababu ni surprise.
Shukrani sana kwa wakati wako.
Kabla tujamaliza, kuna mbea mmoja kaniuliza hapo, vipi sasa kuhusu na Kajala sasa hivi mko vizuri?
Hatuko vizuri, lakini nashukuru kwamba amenielewa. Nimeongea kuhusu nguo za mitumba, sasa hivi umeona nashona nguo. Kaacha nguo za mitumba. Kwa hiyo neno langu amelielewa na amelisikia na amelifanyia kazi. Yeah.
Ya juzi uliona.
Ipi tena?
Juzi hapa Hyatt Regency kwa issue ya Zamaradi kama sikosei.
That's why nasema amelisikia. Unajua muda mwingine mtu anaweza akani crush lakini akafanyia kazi. Kwa hiyo kalifanyia kazi sasa hivi havai tena mitumba. Sima anashona sasa hizi. Yeah, kwa hiyo amenisikiliza. Yeah.
Hivi kwenye hii engo ya malezi kuna watu ambao wanalalamika kwamba malezi yake yeye na mtoto wake Paula kama hayako sawa hivi.
Yeah.
Kwa upande wako wewe kama mwanamke pia ambaye unategemea labda kuwa mama na vitu kama hizo, kwenye wewe unalionaje hilo kwenye malezi?
Yeah. Anakosea. Yaani kwa kama mimi kama mwanamke ambaye pia naweza kuwa mama muda wote, siwezi kumlea mtoto wangu vile. Siwezi kwa sababu yule ni mdogo sana, alafu ni mtoto ambaye anatakiwa alelewe kitoto. Lakini Kajala anampeleka kiutu uzima. Unajua mtoto kama yule kuingia kwenye mahusiano mara huyu kesho yule kesho kutwa nini? Yaani it's not good. Sio vizuri kabisa. Alafu dada hashauriki, Kajala hashauriki. Ina maana anamtengenezea mtoto wake njia mbovu. Kesho na kesho kutwa yule mtoto hakuna mtu atakayemuoa. Ataishi kama mama yake anavyoishi.
Ina maana Marioo naona kama sio mtu sahihi kwake.
Hapana.
Kivipi?
Ayo, hapana. Marioo hayuko naye, yani mimi nawaambia hapa, amalizi mwezi wanaachana. Mimi niko hapa hapa nimekaa kabisa.
Kabisa. Ina maana kwa ushauri wako wewe ile couple unaionaje sasa?
I match.
Hawaendani kabisa.
No. Hata lepe hawaendani.
Sawa, tukushukuru kwa time yako.
Asante.